Sana kwenye exclusive interview kwa mara nyingine tena ndani ya mjengo wa Indundi TV pamoja na Mr. T Tambwe ndani ya kipindi cha Know About Movie. Mambo vipi Burundi, mko sawa? Siku ya leo tunaye mgeni ambaye ni mwigizaji wa filamu, utapata kumjua na utapata kusikia mambo mengi akizungumza kutokana na tasnia nzima ya filamu nchini Burundi na nje ya nchi. Basi usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, the first TV online ambayo inaonyesha kipindi cha waigizaji wa filamu, na patakuja alama kengele pale, bonyeza ka ili wa kwanza kupata notification zote. Kama kawaida, na nyuma kamera ni naye mtu wangu wa nguvu ambaye anaitwa kwa jina la Marcele. Yes, karibu sana. Yes, mambo vipi tena? Kama nilivyokuambia naye binti mrembo hapa ambaye ni mwigizaji na utapata kujua yupo katika sekta gani kutokana na uigizaji wake wa filamu. Mambo vipi sister? Uko fresh?
Iko fresh.
Naona kupendeza kama kote yani.
Thank you.
Okay, karibu tena ndani ya mjengo wa Indundi TV.
Asante.
Yes, kama kawaida, kama unavyojua kwamba nyinyi waigizaji wa filamu muda mwingi sana huwa mnapenda kutumia zile jina ambazo huwa tunapenda kuziita jina za kistar. Unaweza kuambia jina zako kwanza zile za ukweli na uhakikishe watembezee ile jina la kistar.
Okay, kama mnavyonifahamu jina langu ni ile sikubadilisha ni Cynthia. Ya kwa ufupi ni CC.
Sisi.
Yeah.
Na sisi, je, unaishi sehemu gani na unajishughulisha katika uigizaji, unajishughulisha na filamu za comedy, za sijui mambo mengine vile kadhalika?
Okay, naishi Charama. So, nilianza kucheza filamu serious, yani ndefu, lakini hivi niko kwa comedy.
Na kitu gani ambacho kilichokuvutia kutoka kwenye full movie hadi ukaingia kwenye comedy?
Yani niliona tu nilitumia muda mrefu sana. Yani nilianza kucheza sinema ndefu nikingaliki mtoto mdogo sana. Hadi sasa yani nicheza nikaona hamna faida yoyote. Lakini hivi nilipoingia kwenye comedy yani kuna kitu fulani.
Yaani inamaanisha kwamba kwenye masuala ya filamu, kwa upande wa filamu labda ilikuwa inakuchukua muda sana, inasababisha hadi unashindwa kabisa kuingiza kipato, uliamua kwenda kwenye comedy. Hebu tuambie huko kwenye comedy ilikuwaje ili uanze kuingiza kipato?
Okay, yani naweza nikasema kwa fupi kama nilikwambia, kama nilivyokuambia mwanzo, nilicheza sinema ndefu nikaona hamna kitu, nikaamua nikaacha. Lakini pakawa rafiki yangu yani akaniita akaniambia kama kuna kitu tukicheza comedy, na ndio maana nikaingia.
Yaani nikisema kwamba labda hicho kitu kidogo ambacho unakipata kinakidhi mahitaji yako.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Hebu tuambie kwa undani kwamba tunajua mwaka huu labda kwa sababu mwaka 2020 waigizaji wengi sana wamekaa na kusema kwamba tunatakiwa sisi kubadilisha tasnia ya filamu tuweze kuipandisha juu, iweze kuleta faida, labda kwa upande mwingine kuleta faida. Hebu tuambie sasa, kwa hiyo ni kitu gani ambacho kilichosukuma wanawake wengi, sio wewe mwenyewe, kwa sababu wanawake wengi sana niko nasikia kwamba wanakuambia mwaka huu lazima kipato kiingie, sijui lazima hela ionekane, na kweli hela inaonekana. Kiupande wako unaona kwamba nyinyi wanawake wote waigizaji mlijifunza kitu gani ili huu mwaka mje na mabadiliko kama hayo?
Yani kwa fupi naweza nikasema kama ni kutumika sana. Kwa sababu utaweza kuwa na kipaji lakini unakutana umekaa kule, sijui umeikaisha chini kipaji chako. Lakini ukisema kama unataka kutumika, utatumika na kila kitu cha kwako watakiona, na unaweza ukacheza kitu wanakiona, mtu kule anakifurahia, anakwambia iwe hivi na hivi na hivi.
Hebu tuambie ulivyoacha full movie kama ulivyozungumza kwamba ulikuwa mwigizaji unafanya filamu ndefu, kwa hiyo toka uache hizo filamu ndefu na kwa sasa umeingia kwenye comedy, kiupande wako unaona umenasa washabiki wangapi? Aidha kwa wale washabiki wako ambao ulikuwa nao waliongezeka kiasi gani?
Yaani nina washabiki wengi sana, siwezi nikwambia ni wangapi, ila tunajua ni wengi.
Kabisa. Na hiyo yote ni kwamba ni kwa sababu ya comedy yao, kuna mambo mengine mengine ambayo unajishughulisha nao, labda music, labda nini?
Yaani ni kwa sababu ya comedy, lakini na music, yani tumeanza lakini hatujafika mbali. Yeah.
Vizuri sana. Na kutokana na ile swala lingine, je, wazazi wako wanalichukuliaje kwanza swala lako la uigizaji wa comedy?
Yaani unajua kama ni kazi ambayo naipenda na naifurahia, lazima watafurahia na wenyewe.
Hebu tuambie sasa kwa upande mwingine ni kitu gani ambacho umeshakinunua kutokana na uigiza toka ulipoanza comedy, kama ulivyozungumza kwamba kuna pesa ndio. Kitu gani ambacho umekiuza na kwa sasa unacho na unajua kwamba kitadumu tena miaka 3 kama kumbukumbu?
Ni vingi na siwezi kusema kimoja.
Basi taja kimoja ili shabiki wako apate kujua.
Hata Sikia wivu, yani no comment.
Ah, basi tukikuzungumza kwamba unawaficha mashabiki wako ambao wanazidi kufuatilia siku kwa siku.
Ah, siwezi nikawambia.
Kwa nini?
Ah, siri yangu.
Au unaogopa boyfriend labda sija akaona ikaja kuwa vibaya.
Ah, yani sina, yani itakuwa ni mimi kujinunulia.
Mhm.
Yani boyfriend ni boyfriend, atabaki hata si.
Hebu niambie kwanza kwa hapo.
Mm.
Vipi yule boyfriend wako analichukuliaje hili swala la wewe kufanya comedy, vitu vya kuchekesha? Kwa sababu naona baadhi ya comedy zako unafanya vitu kweli ambavyo nikikutazama kwa mtazamo hapa hapa mbele yangu labda mbele ya watu wengine huwezi ukavifanya, lakini kwenye comedy unavifanya. Hebu tuambie boyfriend wako yeye anavichukuliaje hivyo vitu?
Sasa boyfriend nani huyo?
Si ndio yule yule mwingine yule ambao ulikuja unazungumza naye unamwomba ruksa, mimi naenda kwenye interview.
Asina.
Serious? Yaani upo single.
Yeah, not, yani nipo single, not ready to lose.
Na ikitokea mtu pale na comment kwamba mimi nakutaka, namtaka yule dada, itakuwaje?
Anapotezea tu. Yeah.
Basi vizuri sana. Ha? Kwa upande mwingine tukiachana na hilo, tujaribu kuangalia sanaa ya filamu nchini Burundi.
Mm.
Kweli hatua ipo kama jinsi tunavyoona kwamba waigizaji wanaanza kupokea pesa, wengine wanakuambia kwamba ndio kwa sasa imeshakuwa kazi ya kila siku. Kwa hiyo mtu anajua kwamba Monday nipo kazini, Tuesday nipo kazini, hadi kufika Sunday anakuambia na Sunday mimi siwezi nikapumzika. Yote hizo siku zote iko kazini. Hebu tuambie sasa ni kwamba matatizo unayokutana nayo kwa upande mwingine wanakuja kutuambia kwamba ni madirector kuwataka kimapenzi ili kwamba waweze kupatia sehemu nzuri kwenye hiyo kazi. Je, kwako inakuwaje kutokana na hilo?
Yani kivyangu sijawahi kuona hivyo. Yeah, wapo lakini kivyangu sijawahi kuona kwa sababu katika ile kundi yetu yani mambo kama hayo hamna. Yeah.
Na kama kwako haipo, je, una uaminifu gani kwamba haipo hata kwa wanawake wengine?
Ah, yani sijui na kingine sometime vipo ila sijui. Itaweza kuwa vipo lakini mimi sijui.
Au ndo nafichia director tu?
Hapana, siwezi kupatia.
Yes, kama kawaida huyu ni Cycy, ni mwigizaji wa comedy. Kwa sasa kama ulivyomwona ameshine, yote ni kwa sababu ya kazi yake ya sanaa, anajishughulisha nayo kila siku, anafanya vitu kwa vituko vingi sana ili kuweza kuhakikisha washabiki wake wanaweza kufaidika, labda kwa wale ambao wameamka siku yao imeharibika, ukijaribu kuona comedy yake siku hiyo inakuwa nzuri kwako. Basi tuambie kidogo sanaa ya Burundi, kiupande wako unapendelea nini badilisho ili kwamba muweze kupiga hatua tena kuliko hapa ambapo mlipo?
Yani sanaa ya Burundi, yani sijui hata gisi nielezee. Yani inatumika lakini yani sio sana. Sio sana kwa sababu utaweza kutana wamoja wanatumika wanajisopa mifukoni mwao na utakuja kutana hawana kitu chochote.
Yeah.
Na isitoshi unakutana vitu vyao yani havionekani kwa sababu hauna mtu wa kuwasaidia. Yeah, yani si sana tu.
Kwa hiyo kutokana na hilo jambo ambalo unazungumza kwamba kutokana na watu wale wanashindwa kuwasaidia ndio kwa maana wanashindwa kupiga hatua. Na hilo tatizo unaona hilo tatizo linaweza katatuliwa vipi labda kwa upande mwingine, kwa sababu ukitazama wasanii wanakosa support.
Mm.
Na kwa nyinyi ambao mmeshapata zile support, kwa hiyo mnashauria nini wasapota wengine waweze kusupport wa nyuma yenu?
Yani kinachohitajika hapa, yani watu wa Burundi yani hawajitolea. Hawapani, yani wanaona tu akitoa hela yani ni kitu fulani wanakosa. Lakini ukijaribu kutizama nchi zingine, unaweza kukutana mtu fulani pale amejitolea, yani mwenzio kusema afike fasi fulani. Lakini kivyangu mimi tayari.
Tayari umeshafika. Yes, ndio kwa maana nimeona umekuja na gari au si? Yes, huyu ni Cycy anakuambia kwamba sanaa ya Burundi watu wanajua lakini sio sana kivile. Hebu tuambie swali la kizushi sasa. Ikitokea wewe, kwa sababu tunazungumza kwenye sekta ya comedy, ikitokea wewe kwenye East Africa wanakuambia uchague nchi moja ambayo unataka kwenda kuishi na kufanya kazi yako, unaweza kuchagua nchi gani?
Na Burundi ikiwa ndani.
Yeah, East Africa nzima.
Ah, ni Burundi tu.
Kwa nini Burundi?
Kwa sababu ni nchi yangu na naipenda sana.
Aha.
Yaani hakuna ingine nchi ninafurahia kama Burundi nchi yangu.
Na ni msanii gani ambao umeshawahi kuwa na ndoto ya kusema kwamba nataka niweze kukutanana naye, tuweze kufanya kazi pamoja, aidha tuweze kukaa na kuzungumza, kuchangia chakula kidogo? East Africa tena. Kwa ule upande wa comedy tu. Kwa sababu wa comedian ni wengi sana East Africa.
Hakuna tu na wale tu wa kwetu.
Hauwezi uka
Kwa sababu hakuna wanayowazidi ya wale. Yaani siwezi sasa nikajisikia kutumika na mwingine ya mtu japokuwa ni wa kwangu na wanaweza.
Inamaanisha kwamba kwenye comedy yako kabisa ibitoki chini. Ha? Yaani kusema ibitoki chini kabisa.
Kwanza sema Ebitoke.
Kwa sababu si West Africa naye ni comedian kama wewe. Kwa hiyo ndio kama maana umesikia nimeuliza ni comedian gani ambao unaweza kuhitaji ukae naye, uonane naye, uchangie naye.
Ah ah, sikia. Unajua nikwambie kitu?
Mm.
Kuna mtu anaweza kumtizama Ebitoke kule, yani asifurahi hata kidogo.
Mm. Mm.
Na kuna mtu anaweza kanitizama mimi, unakutana yani anafurahi sana zaidi ya sana, unasikia sasa Ebitoke, ni siku tu.
Mm. Hapo hapo kidogo. Ebitoke, unajua Ebitoke hata kama mtu yuko pembeni anatazama comedy yake, kuna vile tu ambavyo ukisikia kama anasema kama ni transporter, kama ni transporter.
Mm.
Kwa hiyo ukisikia leo unajua ni comedian Ebitoke. Wewe na je, vipi tuambie basi kitu kadogo ambako tungikasikia hata kwa mbali kabla sijaona tungejua mara moja, ah, huyu ni CC huyu.
Unajua, sikiza nikwambie kitu.
Mm.
Unaweza ukasikia mtu akisema tu unafuna, yani unamfahamu tu.
Mm.
Ebitoke watu kumfahamu ni ile sauti yake anayoitumia, si vitu vingine.
Mm. Mm.
Sasa mimi sometimes unaweza ukasikia sauti yangu na hakuna tizama, unajua yule sisi naongea ma ile comedy.
Mm. Kwa nini sasa wewe ngoja hapo hapo Ebitoke.
Unasikia? Sikia nikwambie, kila mtu ana msemo wake.
Sawa, lakini Ebitoke, kumbuka kwanza Ebitoke alichafua jina.
Mm.
Unaona Ebitoke kachafua jina. Baada ya kuchafua jina ukisikia tu Ebitoke unasikia ucheki. Kwa hiyo Ebitoke inaingia hata kwenye Ebitoke. So unajua Ebitoke hapa Burundi inaitwa ndizi. Kwa hiyo wewe sasa hilo CC, kwa nini unapenda ujipatie jina moja ambalo lipo smart smart vile kwenye comedy?
Eh, attention, yani jina langu nalipenda sana na ndio maana sikupenda nibadili jina langu.
Mhm. Mhm.
Inanifaa na nalipenda na watu wengi wanajua kwa hilo jina langu.
Mhm.
Sikupenda tu nijichafue. Kama yeye alipenda kujichafua, shauri yake.
Mhm. Mhm.
Eh,
Sawa, tunatembea kwa mfano mmoja. Wewe ni mwanamke tena ni mrembo. Najua kwamba kuna wanaume ambao wanakufukuzia saizi. Sivyo?
yeah.
Kwa hiyo hebu watumie message, umewatumia message lakini wanabakia wanakusumbua, si ndio? Hebu wapige message hapa hapa tu. Wajibie tu hapa hapa tu. Waambie hapa hapa kwenye interview. Sijui kama dole wache kukoma, basi waambie hapo hapo tu.
Okay, nawaambia yani maswali ya wanaume sitaki, sitaki kabisa.
Mhm.
Nataka tu nibaki yani single. Mambo ya wanaume simo.
Mhm.
Na mnisikie, yani sitaki mambo ya wanaume.
Yes, vizuri sana boy mwenzangu, nahisi kwamba umesikia na umeelewa ya kwamba sisi umaarufu wake anautafutia ni pesa, sio wanaume, au sio? Kwa hiyo tunashukuru sana kutuangukia kwenye mjengo wa Indundi TV.
Yeah.
Kwa hiyo hebu tuambie kidogo unajisikiaje kuwa ndani ya Indundi TV?
So happy, yani nimefurahia zaidi ya sana.
Vizuri sana. Pia na sisi tunashukuru sana kwa kuona umeweza kuja na tunazidi kufuatilia kazi zenu, tunaona kazi zenu ni nzuri sana. Kwa hiyo tunaombea tu kila laheri, Mungu awasaidie muweze kufika mbali.
Asante sana nawe pia.
Asante sana. Yes, huyo ni CC, ni mwigizaji wa comedy tulikuwa naye na nahisi kwamba uliweza kumsikia. Tuliongea mambo mawili kwa mpigo. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhusiana na kazi yake, na ya pili kama ulivyotusikia kwenye maongezi ilikuwa ni private life yake, aliamua kuweka wazi kabisa yani. Ndio kwa maana tunawashukuru sana. Basi usikose kusubscribe channel yetu ili wa kwanza. Basi neno moja kwa washabiki wako na utawapepea tu.
Okay, cha kwanza ninawapenda sana na msahau kufanya comment na share na like kwenye Indundi TV.
Indundi TV, ya.
Okay, bye, tunawapenda.